Ila sifa, ila sifa zangu Bwana, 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 pokea sifa za moyo wangu asubuhi ya leo. Moyo wangu huwezi kutoa kweli sifa, siwezi maliza uzuri wako Bwana, hata nikiimba namna gani siwezi maliza uzuri wako Yesu. Sifa za moyo wangu Bwana zipokea asubuhi ya leo. Pokea sifa za moyo wangu. Hata ndimi elfu hazitoshi Baba kamwe kukusifu kweli kwa matendo yako. Hata ndimi elfu hazitoshi Baba kamwe kukusifu kweli kwa matendo yako. Moyo wangu, moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa, sifa za moyo wangu Bwana, Bwana, moyo wangu, moyo wangu Bwana hauwezi kabisa kukusifu kweli, ila sifa, ila sifa zangu Bwana, Bwana, hata ndimi elfu hazitoshi Baba kamwe kukusifu kweli kwa matendo yako. Moyo wangu, moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa, sifa za moyo wangu Bwana, Bwana, ametenda, ametenda, ametenda. Yesu ametenda, ametenda, ametenda. Huyu Yesu ametenda, Mwana wa Mungu ametenda. Yesu ametenda, amefanya, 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 amefanya. Huyu Yesu amefanya, Yesu amefanya. Mwaminifu, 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 mwaminifu. Yesu mwaminifu, mwenye nguvu, mwenye nguvu, mwenye nguvu, mwenye nguvu, mwenye nguvu, mwenye nguvu. Yesu mwenye nguvu, anaweza, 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 anaweza. Huyu Yesu anaweza, Yesu anaweza, anaponya, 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 anaponya. Huyu Yesu anaponya, Yesu anaponya, anatosha, anatosha. Huyu Yesu anatosha, anatosha, anatosha. Yesu anatosha, anajibu, anajibu maombi yetu, anajibu, anajibu, anajibu. Yesu anajibu, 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 anajibu Yesu Bwana asubuhi ya leo, moyo wangu Bwana unakuabudu. Chukua nafasi, mwabudu Bwana, mpe Bwana sifa za moyo wako. Una kila sababu ya kumshukuru Mungu. Huyu ni Mungu mfalme wa wafalme, ambaye ni yeye pekee wa kuabudiwa. Kusudi letu kuwa mahali hapa ni kumwabudu Bwana. Bwana, tunakuabudu wewe, mfalme wa wafalme, wewe ambaye unajibu maombi, unasema tukutwike wewe fadhaa zetu, maana Mungu unajishughulisha na mambo yetu. Asubuhi ya leo ninakutwika wewe fadhaa za moyo wangu katika jina la Yesu. Ninakuabudu asubuhi ya leo, ninakutukuza mfalme. Mwaminifu ni wewe, Mungu mwenye nguvu. Sina jina lingine ila ni jina lako, mfalme wa falme. Nina kila sababu ya kukuabudu. Wewe ni mtakatifu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ndiye ambaye umetuokoa kwa huruma zako. Asubuhi ya leo tuko hai, si kwa nguvu zetu, si kwa uwezo, si kwa matendo ya sheria, ni kwa huruma zako Bwana tuko hai asubuhi ya leo. Moyo wangu unakufanyia ibada, moyo wangu unakutukuza. Ninakuinua juu ya wafalme, ninakuinua juu ya miungu. Unastahili sifa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Hakuna ambacho ninaweza kukitoa ili kukulipa wewe, mfalme wa wafalme, ili sifa ila sifa za moyo wangu asubuhi ya leo. Jitwalie utukufu, jitwalie utukufu, mwana wa Mungu, jitwalie utukufu, jitwalie utukufu. Utukufu wako hatugusi. Wewe pekee ndiye wa kuabudiwa, wewe pekee ndiye wa kuinuliwa. Jehova, pokea sifa za moyo wangu mfalme, katika jina la Yesu. Ibada hii ni yako na watu wako Bwana. Moyo wangu huwezi kukushukuru vya kutosha, ila sifa hizi zipokee. Tunaungana na maserafi na makerubi asubuhi ya leo na wazee 24 tukiinama na kusema, mtakatifu ni wewe, mwenye nguvu ni wewe, unayetawala ni wewe, ninayekuabudu ni wewe Bwana, wewe ambaye unaweza kutenda zaidi ya tuyawazayo. Bwana, pokea sifa, hakuna kama wewe Bwana. Ninakutukuza Yesu, ninakuinulia mikono yangu. Fanya ibada na sisi. Utukufu wako, utukufu wako Bwana, utukufu wako katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Hakuna kama wewe Bwana, ninakutukuza Yesu, ninakuinua. Umesema kwamba tuombe lolote kwa jina lako, nawe Mungu utatupa. Tumekuja mbele zako asubuhi ya leo kama wanao mfalme wa wafalme. Tunaomba Bwana ukutane nasi asubuhi ya leo. Hakuna kama wewe mfalme, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu muweza. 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 Muinulie Bwana mikono. Hakuna jambo ambalo linaweza mshinda huyu Mungu. Umekuja mahali panapostahili. Hakuna jambo linamshinda. Muabudu, mwambie wewe ni Mungu muweza. Kuna mambo ametenda. Wewe ni Mungu muweza Bwana. Unaweza yale ambayo yametushinda Bwana. Wewe ni Mungu muweza. Hakuna kama wewe. Asante Bwana. Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu muweza. Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu muweza. Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu muweza. Wewe ni Mungu, ni Mungu, Lolote, Mungu muweza. Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Wa kuabudiwa, wa kupewa sifa, Mungu muweza. Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu muweza. Mwanzo mwisho wangu, Mungu, Mungu muweza. Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu muweza. Wa kuabudiwa, wa kupewa sifa, Mungu muweza. Wewe ni Mungu Bwana, ni Mungu, ni Mungu muweza. Jehova Jireh, mpaji wangu, Mungu muweza. Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu muweza. Hujawahi shindwa na lolote, Mungu muweza. Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu muweza. Baba wa yatima, mume kwa wajane, Mungu muweza. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, ni Mungu muweza. Ninayemwabudu ni wewe, Mungu muweza. Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu muweza. Lipi likushinde we Mungu, o Mungu muweza. Wewe ni Mungu, unastahili Bwana, ni Mungu, ni Mungu muweza. Wa kusujudiwa, wa kuinuliwa, ni Mungu muweza. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu Bwana, ni Mungu muweza. Mponyaji mwema, Jehova Rafa, Mungu muweza. Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu muweza. Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu muweza. Wewe ni Mungu, unastahili Yesu, ni Mungu, ni Mungu muweza. Hebu mwambie Bwana unaweza asubuhi ya leo. Jambo lipi ngumu kwako Bwana lisilowezekana kwa mwanadamu, kwako inawezekana Bwana. Sina shaka na wewe Mungu, wewe ni Mungu muweza. Unajibu mfalme wa falme, unajibu maombi tunapokuomba, unaponya magonjwa yaliyoshindikana. Asubuhi ya leo wewe ni Mungu muweza, tumekukimbilia wewe Bwana, maana wewe ni Mungu muweza. Unajibu mfalme wa falme, kuliko tuyawazayo, kuliko tuyaombayo, kwa nguvu itendayo kazi ndani yetu asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu muweza, unaweza mfalme, unaweza mwana wa Mungu, unaweza Jehova, hakuna linalokushinda. Mwisho wa mwanadamu ni mwanzo wako Mungu. Asubuhi ya leo ninakupa sifa, ninakuabudu Roho Mtakatifu, hakuna kama wewe. Pokea sifa mfalme wa falme, tunakuabudu Jehova.
Unatutosha asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Asante mwana wa Mungu, Mungu mwenye nguvu, Bwana ambaye unaweza. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
Wewe ni Mungu,
Ni Mungu, ni Mungu muweza. Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu muweza. Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu muweza. Wewe ni Mungu, Bwana, unastahili milele.
Ni Mungu, ni Mungu muweza.
Utukufu ukurudie Bwana, utukufu ukurudie Bwana. Hakuna kama wewe Bwana, wewe ni Mungu mweza, unaweza Bwana, unaweza Yesu, unaweza Bwana, unaweza Bwana.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante,
Thank you, Jesus. Utukufu na nguvu zina wewe Mungu mwenye mamlaka. Wewe ni Mungu unaweza, wala hapana mwingine aliye kama wewe. Msaada wetu wa karibu. Wewe ni nguvu zetu. Wewe ni kimbilio letu. Wewe ni jabali, mfalme, Mungu mwenye nguvu zote. Hakuna wa kufananishwa na wewe Mungu. Hakuna wa kulinganishwa na wewe mfalme wa wafalme. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Thank you, Jesus. Wewe ni Mungu mwaminifu.
asante Bwana,
Asubuhi ya leo tunakuabudu. Tunakutukuza. Thank you, Jesus. Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Oh, nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haufanani. Nikufananishe,
Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haufananishi.
nikufananishe,
Nikufananishe na nini Bwana?
oh,
Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haufananishi.
nikulinganishe,
Nikulinganishe na nini Bwana? Nikulinganishe na nini Bwana?
oh,
Nikulinganishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haulinganishi.
asante Bwana,
hatuwezi kumlinganisha Mungu na chochote duniani. Hawezi linganishwa. Yeye ni Mungu mwenye nguvu na uweza. Yeye ndiye amekuumba, amekufanya wewe jinsi ulivyo. Hatuwezi kumlinganisha. Unapoimba wimbo kama huu, unaimba ukimaanisha, kwa sababu kama sio Mungu haungeamka asubuhi ya leo. Kama sio Mungu uhai unaopumua haungekuwa nao. Hatuwezi mlinganisha Mungu na chochote. Maandiko yanasema ya kwamba mwenye haki ataishi kwa imani, na akisitasita katika imani yake Mungu hana furaha na yeye. Kama unaamini huwezi linganisha Mungu na chochote, imba ukimaanisha katika jina la Yesu Kristo. Na usisitasite, ujue ya kwamba ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uweza, na kile unahitaji kwake atakupatia. Katika ibada kama hii, ibada yenye uweza wa Mungu, hawezi afford kukaa bila imani. Kukaa ukisitasita, ukiwa una shaka na kile ambacho unahitaji kwa Mungu. Naamini ya kwamba kila mtu amekuja hapa akiwa na matarajio. Amini kile kimekuleta leo kwa hii ibada. Amini ya kwamba utakipata.
Ni katika uwepo kama huu wa Mungu ndio vitu za nguvu huwa zinakuwa shared. Miujiza huwa inafanyika mahali kama hapa. Nikulinganishe na nani Bwana? Nikulinganishe na nani Bwana? Nikulinganishe na nani Bwana? Na kumbe wewe haulinganishwi. Nikulinganishe,
Nikulinganishe na nani Bwana?
wewe haufanani na wafalme wa dunia hii. Thank you Jesus.
Nikulinganishe na nani Bwana?
Wewe ni Mungu mwenye nguvu zote na uweza. Mwombe katika milima elfu ni mali yako.
Nikulinganishe na nani Bwana?
Na nani Bwana?
Na kumbe wewe haulinganishwi.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu zote,
Mwenye nguvu zote,
uhai wangu watoka kwako.
watoka kwako.
Nikulinganishe na nani Bwana? Na kumbe wewe haulinganishwi. Nikulinganishe,
Nikulinganishe na nani Bwana? Nikulinganishe na nani Bwana? Nikulinganishe na nani Bwana? Na kumbe wewe haulinganishwi.
Mwambie Mungu kile unahitaji katika ibada ya leo. Mtolee ibada, msifu kwa moyo wako. Usimfananishe na mfalme wa dunia hii ambaye ana mapungufu mengi. Usimfananishe na mwanadamu au kitu ambacho kimeumbwa, sababu vyote vinatoka kwake. Usimfananishe na chochote. Mwangalie kama Mungu ambaye ana uweza na nguvu. Dunia na vyote vinavyoijaa ni mali yake. Asante Mfalme Mungu mwenye nguvu na uweza, maana uwepo wako Bwana uko mahali hapa mchana wa leo kututendea mambo ya ajabu, kufanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyafanya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakusifu na kukuabudu, maana hakuna wa kulinganishwa na wewe. Ninakusifu na kukuabudu, maana wewe ni Mungu mwenye mamlaka yote. Duniani na mbinguni hakuna wa kuabudiwa ila wewe Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante maana wewe ni mwaminifu na utaendelea kuwa pamoja nasi. Asante kwa ajili ya nguvu za Roho wako Mtakatifu ambazo zinatawala mahali hapa. Ninakuabudu Yesu, maana hakuna Mungu aliye kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen.
Amen. Amen.
Tukiwa tumesimama hivyo hivyo, tutasoma kitabu cha Waibrania 10 kuanzia 38. Nasema, lakini mwenye haki ataishi kwa imani, naye akisitasita katika roho, akisitasita, roho yangu haina furaha naye. 39 nasema, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sio kati ya wale ambao wanasita. Kama wewe ni miongoni mwa wale ambao wanasita, Mungu akusaidie sana. Ukimwamini Mungu usiwe na kusitasita katika moyo wako. Ukijua ya kwamba unamwabudu Mungu kabisa, uwe at peace. Bwana asifiwe. Kuna wakati mmoja Mungu alinizungumzia na njia ya kipekee sana. Nina watoto wawili na nikifika nyumbani nikiwapata bado hawajalala, huo nasikia umefika. Bwana asifiwe. Wanajuaga nimefika. Kana Unaona mtoto ana baba baba, alafu anasema yani baba una bamba. Sijafanya chochote. Bwana asifiwe. Kwa nini? Yaani ananiaminia sana. Alafu akimaliza hivyo anataka nimuinue, alafu angalie mfukoni nina nini. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo changamkia Mungu hivyo. Bwana asifiwe. There is no such a time amewahi nichangamkia hivyo nikakosa kitu ya kumpa. Hebu imagine mimi ni baba wa dunia hii, na je baba wa mbinguni. There is nothing he will deny you this morning. Tunaenda kupraise, si ndio? Umeona ile ni demonstration nimefanya? Truly ukikuja kwangu hiyo ndio kitu utaona. Alafu nikose kitu ya kupatia mtoto, ataitisha anything, mradi mfuko yangu inatoshea. Bwana asifiwe. Sasa Mungu hayuko kama mfuko yangu. Mfuko yangu inaweza pungukiwa. Sababu saa ingine Jose ananiambiaga mpaka ninunue ndege. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ng'ombe katika milima elfu ni mali ya Mungu. Utamuitisha nini akose? Anything, ile kitu ambaye mwanadamu hawezi kukupatia, Mungu atakupatia. Anything. Hebu mchangamkie hivyo kwa praise. Mchangamkie hivyo kwa kumsifu na kumwabudu. Wakati mmoja alifanya hivyo, alafu Mungu akaniambia, yaani nikasikia tu kitu imeniambia, unaona hivyo umefanya, hivyo ndivyo ninaweza nikafanya ukinichangamkia. Bwana asifiwe. I think aliandaa hivyo ndiye aniambie hivyo, sababu that time kuna kitu nilikuwa nahitaji na niliona unajua nilitoka kazini nilikuwa down, alafu nafika unaambiwa no, you only need to do this. Umeona hata wewe hujakosa kitu mfukoni, kwa hazina yangu hakutakosa chochote unahitaji. Bwana asifiwe. Ukiambiwa hivyo utafanya nini? Moyo wangu ulichangamka sana, hata wao walishindwa kumeendelea aje. So kama unasikia uko down sana, yani uko down, anza kusmile, anza kujipa raha. Mfalme wa wafalme yuko hapa, mkuu kuliko mkuu wa dunia hii yuko hapa. Just believe. Just believe. Mahali umesimama, umesimama mbele za mfalme wa wafalme. Una dance, una sifu mbele za mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani. Bwana. So tunapoongozwa na nyimbo moto moto, dance kama Joan na Jose mbele za Mungu, si mbele zangu, alafu uone zile vitu atakufanyia. So karibuni waimbaji, Mungu awabariki sana.
Hallelujah. Amen. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Najua tumeambiwa kitu. Hallelujah. Unajua kuna watu kwa Biblia waliguza mioyo ya wafalme. Praise be to God. Waliguza mioyo ya wafalme. Mfalme mpaka anainuka akanyoosha fimbo yake ya dhahabu. Anasema hata nusu. Ni nini haja ya moyo wako? Hata nusu ya ufalme wangu nitakupatia. Unajua nusu ya ufalme inamaanisha nini? Yaani Kenya ugawanyishiwe katikati. Central Bank ya Kenya kama ina 28 trillion, mugawane 14 14. Hallelujah. Na kiti cha enzi muwekewe kila yako hapa na ya prezo hapo hivyo. Bwana Yesu atukuzwe. Hata nusu ya ufalme. Hallelujah. Kwa hiyo najua tutamwimbia Bwana. Kuna msichana alikatika katika siku za Herode na mfalme akasema nitampatia nusu ya ufalme. Hallelujah. Praise be to God. Tunaenda kumsifu sasa Yesu mfalme. Huyo anatupatia kitu wanadamu hawezi tupatia. Sitende kazi. Hallelujah. Ay, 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 ay. Kila moja mikono juu kwa yeye. Mikono juu kwa yeye. Twende juu, juu, juu kwa yeye.
Haleluya. Inua, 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 inua ye. Cheza, cheza, cheza kwa ye. Haleluya. Cheza, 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 cheza kwa ye. Haleluya. Vigelegele kwa ye. Mwamba, Yesu mwamba, acha nitangaze sifa zako. Mwamba, Yesu mwamba, acha nitangaze sifa zako. Mwamba,
Mwamba, Yesu mwamba, acha nitangaze sifa zako.
sema mwamba,
Mwamba, Yesu mwamba, acha nitangaze sifa zako.
mwamba, sema mwamba,
Mwamba, Yesu mwamba, acha nitangaze sifa zako.
yeah. E mwamba, Yesu mwamba, acha nitangaze sifa zako. Mwamba, Yesu mwamba, wacha nihubiri nguvu zako. Mwamba, Yesu mwamba, acha nitangaze sifa zako. Mwamba, mwamba,
Mwamba, Yesu mwamba, acha nitangaze sifa zako.
mwamba, mwamba,
Mwamba, Yesu mwamba, acha nitangaze sifa zako.
mwamba, sema mwamba,
Mwamba, Yesu mwamba, acha nitangaze sifa zako.
sema mwamba, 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 mwamba wa kanisa,
Mwamba, Yesu mwamba, acha nitangaze sifa zako.
sema mwamba, mwamba, mwamba,
Mwamba, Yesu mwamba, acha nitangaze sifa zako.
kama si mkono wako, mkono wako ningekuwa wapi? Kama si mkono wako, mkono wako ningekuwa wapi? Kama si
Kama si mkono wako, mkono wako ningekuwa wapi?
kama si
Kama si mkono wako, mkono wako ningekuwa wapi?
sema kama
Kama si mkono wako, mkono wako ningekuwa wapi?
mkono kama si
Kama si mkono wako, mkono wako ningekuwa wapi?
mkono wako kama si
Kama si mkono wako, mkono wako ningekuwa wapi?
mkono wapi? Vigelegele. Haleluya! Fanya mikono yako namna hii kwa Yesu. Kama sio mkono wa Bwana, sijui tungekuwa wapi. Kama sio neema ya Yesu, neema imetusaidia. Haleluya! Haya. Inua mikono yako namna hii, twende. Haleluya! Cheza, cheza kwa Yesu. Haya. Kama si mkono wako, mkono wako ningekuwa wapi? Kama si neema yako, neema yako ningekuwa wapi? Kama si upendo wako, upendo wako ningekuwa wapi? Kama si
Kama si mkono wako, mkono wako ningekuwa wapi?
kama si
Kama si mkono wako, mkono wako ningekuwa
mkono wako, Zako ningekuwa kama si
Kama si mkono wako, mkono wako, ningekuwa wapi?
mkono wako, Kama si
Kama si mkono wako, mkono wako, ningekuwa wapi?
Kama si
Kama si mkono wako, mkono wako, ningekuwa wapi?
wako, Kama si mkono wako, mkono wako, tungekuwa wapi? Kama si huruma zako, huruma zako, tungekuwa wapi? Kama si mkono wako, mkono wako, ningeitwa na kama si
Kama si mkono wako, mkono wako, ningekuwa wapi?
mkono wako, Kama si
Kama si mkono wako, mkono wako, ningekuwa wapi?
Kama si
Kama si mkono wako, mkono wako, ningekuwa wapi?
Wapi vigelegele? Inua Yesu juu. Haleluya. Inua, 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 inua. Haleluya. Twende namna hii, kila mmoja mikono kwa Yesu. Haleluya. Ay, ay, ay. Turuke, ruka, ruka, ruka kwa yeye. Kila mmoja twende juu, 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 juu. Haleluya. Ruka, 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 ruka kwa yeye. Haleluya. Ruka, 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 ruka. Ruka, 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 ruka. Haleluya. Ee Bwana wa mabwana, umeinuliwa, mataifa yote yanakuabudu.
Bwana wa mabwana, umeinuliwa, mataifa yote yanakuabudu.
Ee Bwana wa mabwana, umeinuliwa, mataifa yote yanakuabudu.
Bwana wa mabwana, umeinuliwa, mataifa yote yanakuabudu.
Ee Bwana wa mabwana, tunakuinua, mataifa yote yanakuabudu.
Bwana wa mabwana, umeinuliwa, mataifa yote yanakuabudu.
Bwana wa majeshi, tunakutukuza na kanisa lako linakuinua.
Bwana wa mabwana, umeinuliwa, mataifa yote yanakuabudu.
Umeinuliwa. Kila mmoja mikono juu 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 kwa yeye. Haleluya. Mataifa yote yanakuabudu Bwana, na sisi tunakuabudu. Haleluya. Haleluya. Bwana wa mabwana, tunakuinua, makabila yote yanakuabudu.
Tumwabudu Bwana. Haleluya. Amen. Ay. Mataifa yanakuabudu Bwana. Haleluya. Mataifa yote
Yanakuabudu, mataifa yote yanakuabudu,
na kanisa lako
linakuabudu, mataifa yote yanakuabudu,
na mimi Paulo
ninakuabudu, mataifa yote yanakuabudu,
na sisi sote
tunakuabudu, mataifa yote yanakuabudu,
watumishi wako
tunakuabudu, mataifa yote yanakuabudu,
mataifa yote Baba
yanakuabudu, mataifa yote yanakuabudu.
Yes, Lord. We give you glory, Jesus. You deserve all the glory. You deserve our praises. Jehova, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Nani kama wewe Bwana? Utukufu ni wako, mamlaka na heshima zina wewe. Mwinue Bwana, mwinue Bwana, mwinue Bwana, tangaza ukuu wake, ukuu wako Bwana na uaminifu wako. We worship you Jesus. Makataya bashanda, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Bwana. Maneno yananikosa. Makataba zolaba rima mashala baganda makataba shala baraga. Asante Bwana. Maneno yananikosa. Shali marabo. Maneno yananikosa kueleza uzuri wako. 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 Bwana, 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 utukufu ni wako. Bwana, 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 utukufu ni wako. Bwana, Bwana, Bwana,
Bwana, Bwana, utukufu ni wako. Bwana, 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 utukufu ni wako.
Bwana, Bwana, sema Bwana, Bwana, Bwana,
Bwana, Bwana, Bwana, utukufu ni wako.
Bwana, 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 ye,
Bwana, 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 utukufu ni wako.
sema Bwana, Bwana, Bwana,
Bwana, Bwana, Bwana, utukufu ni wako. Bwana, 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 utukufu ni wako.
Bwana, Bwana, elimu inanikosa kueleza ukuu wako, masomo yananikosa kueleza heshima zako, elimu inanikosa kueleza matendo yako, masomo yananikosa kueleza uzuri wako. Bwana, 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 utukufu ni wako. Bwana, Bwana, Bwana,
Yesu, utukufu ni wako.
Bwana, tunakutukuza.
Yesu, Yesu, utukufu ni wako Yesu, yeah.
Unastahili Bwana, unastahili
Yesu, utukufu ni wako Yesu, yeah. Yesu, utukufu ni wako Yesu, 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 utukufu ni wako.
Ninakutukuza
Mwambie Bwana, utukufu ni wako Bwana, kama sio wewe, kama sio mkono wako Bwana, kama sio wewe kuwa upande wangu Yesu, wewe ni Bwana Yesu,
Bwana, utukufu ni wako Bwana, heshima zina wewe, mamlaka ina wewe Bwana, utukufu ni wewe Mfalme. Bwana, nina kila sababu ya kukushukuru Bwana. Utukufu, utukufu, utukufu ni wako Bwana, pokea utukufu Bwana. Wewe ni mfalme wa falme, utukufu ni wako Bwana.
wewe umetamalaki, umetamalaki Bwana, nani kama wewe Yesu?
Bwana, jina lako utukufu ukurudie Bwana.
Bwana pokea sifa, Bwana pokea heshima, Bwana pokea ibada yetu. Bwana, maneno yananikosa Yesu, utukufu ni wako. Kanisa, tumpe Bwana utukufu, tumpe Bwana utukufu, utukufu na heshima na adama zina wewe, mwana kondoo wa Mungu, mwana kondoo, mwana kondoo wa Mungu, wastahili ibada hii, wastahili ibada. Mwana kondoo wa Mungu uliyechinjwa ukajinunulia makabila na lugha za wanadamu. Yesu wastahili. Mashatarama shatabababa shalalabo shandariba shakataya. Utukufu ni wako, utukufu, utukufu ni wako Yesu. Shatarama, utukufu ni wako, utukufu.
Asante Bwana, ninakutukuza Mfalme. Asante Yesu, asante Bwana.
Thank you, Jesus. Worship. Asante Bwana Yesu. Asante Mfalme mwenye nguvu.
Bwana,
Hallelujah. Thank you, Jesus.
asante Yesu. Thank you Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Pokea sifa Bwana.
Asante Mungu mkuu. Ni wewe tu Bwana.
Asante Bwana.
Ni wewe Bwana kimbilio, ni wewe msaada, ni wewe jabali letu, ni wewe nguvu zetu, ni wewe ushindi wetu Bwana.
Asante Bwana.
Ni wewe mwamba wa wokovu wetu Mungu mkuu. Rabo shatarababori abashanda rababori babuza. Ori baba shaka lababuza. Shala babori andolo bobolo bobo shikari bakanta. Thank you, Jesus. We worship your name. Asante Bwana. Baba, tunakushukuru kwa sababu uko mahali hapa Mfalme. Asante kwa uwepo wako Bwana katikati yetu. Na kuinua na kukutukuza Mungu mkuu. Asante kwa Roho wako aliye katikati yetu Bwana. Jehova, upewe sifa na utukufu wote, maana unastahili sasa na hata milele. Bwana, tunakushukuru maana umesema wanapokusanyika wawili watatu utakuwa katikati yao, wanapokusanyika kwa jina lako. Na Mungu, tumekusanyika zaidi ya wawili kwa jina lako takatifu, jina lipitalo majina mengine yawaye yote yale. Asante maana uko mahali hapa. Tunatambua Bwana uwepo wako katikati yetu. Tunaomba Mungu ukaweze kugusa kila mmoja. Tunainua imani yetu kwako Mfalme, ili tukaweze kupokea kile ulicho nacho kwa ajili yetu. Maana imani ndio ufunguo wa kupokea chochote kutoka kwako Bwana. Hivyo Mungu, kwa imani ndani yako tunakuamini ya kwamba Bwana utazungumza na moyo wa kila mmoja, ili kwamba pasiwe hata na mmoja atakayetoka hapa jinsi alivyoingia. Bwana, tukaondoke hapa tofauti tukiwa tumekutana nawe katika uwepo wako Bwana. Asante Roho wa Bwana, asante malaika watakatifu walio mahali hapa, Mungu uliowatuma mahali hapa ili kutuhudumia sisi wanao ambao tunarithi ufalme wako. Baba, uinuliwe na uhimidiwe. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu Tunaomba na wote tunasema Amen, amen, amen.
Amen.
Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Geukia mtu mkaribishe kwa ibada yetu ya baraka asubuhi ya leo. Mwambie jiandae kwa neno la Bwana, jiandae kwa neno la Mungu. Asanteni sana our great Blessed Alpha Voices kwa kutubariki kwa uimbaji ambao tumehisi uwepo wa Mungu. Tuwapigie makofi wanapokaa chini. Tuwapigie makofi. Asanteni sana. Mnaweza kukaa katika uwepo wa Mungu aliye hai. Praise Jesus. Amen. Naamini Mungu amekulinda wiki mzima na uko mahali hapa kwa sababu Bwana amekupigania. Uwe unajua ama haujui, shetani alitafuta kukuangamiza na hangetaka uwe hapa leo, lakini ukweli alitafuta sana kukuangamiza, alitafuta kuhakikisha utakuwa hapa kwa ibada, lakini katika mipango yake yote mapenzi ya Mungu yametimia na uko katikati yetu siku ya leo. Mpatie Bwana Yesu sadaka ya makofi nzuri kwa sababu ya wema wake Mungu katikati yetu. Nashukuru kuona kila mmoja, ni furaha yangu kuona kila uso ambao uko kwa nyumba ya Mungu. Ni vizuri. Biblia inatuambia Mungu ametupa siku 6 za kufanya kazi. Siku ya 7 tukuje kanisani na tukuje bila haraka. Amen. Unless una jambo la lazima, just spend in the presence of God. You know, hata ukitoka hapa kama ni ibada ya kwanza, kama una jambo ya lazima, wewe utulie tulie huko, angalia watoto. Unaweza usikie Mungu akikupa huduma pia ya watoto. Unaweza usikie Mungu akikugusa kufanya jambo fulani kwa utukufu wa Mungu. Lakini kwa wale ambao pia inabidi uende kwa shughuli fulani, labda umetoka Nairobi, uko nasi kwa ibada, una jambo la lazima, tunashukuru pia Mungu kutupatia hii ibada ya kwanza, ndio kila mtu aweze kupata nafasi ya kuhudhuria angalau mojawapo ya ibada zetu katika siku ya Jumapili. Si ni baraka kubwa ambaye tunajua ya kwamba ilianza wakati wa COVID, na mojawapo ya jambo nzuri ambaye Mungu alitupatia ni kuwa na ibada mbili. Sasa saa hii unakuta hapa tayari saa 2 watu wamefika. Hiyo ni baraka kubwa ambaye Mungu alitupatia wakati ambao ulikuwa wakati mgumu. Tunampa Mungu utukufu, na nataka kwa dakika chache kuleta neno la Mungu, kisha tutaenda kumwabudu Mungu na kumalizia ibada hii ya kwanza, na tutaenda kuangalia neno la Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa 4 hadi mstari wa 5. Yule ambaye amepata anaweza akatusomea the book of Genesis chapter 2 verse 4 to 5. Ndugu yetu Jose, unaweza ukatusomea kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Thank you Lord Jesus. Hallelujah.
Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari wake wa 4 hadi wa 5. Inasema hivi: hivi ndivyo vizazi mbingu na nchi zilipoumbwa, siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi. Hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu kushiriki neno la Bwana kwa ufupi. Na Biblia inasema wakati ule Mungu alipoziumba mbingu na dunia, hapakuwepo na mche wa shambani ama kondeni uliokuwa umejitokeza ardhini, wala hapakuwepo na mmea wa shamba uliokuwa umeota. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ingawaje Mungu alikuwa ameanza uumbaji, lakini kulikuwa na hali ambayo haipendezi. Bwana Yesu asifiwe. Na hadi jambo fulani ilipofanyika. Na Biblia inatuambia ya kwamba sababu ya kwamba hakukuwa na, there was no fruitfulness. Hakukuwa na uhai, hakukuwa na urembo, hakukuwa na uzima. Na Biblia inatuambia sababu ambapo hakuna chochote ambacho kilikuwa kimetokea ardhini. Umewahi kwenda mahali hakuna chochote kwa ardhi? The place looks desert, inakaa hatari. Bwana atusaidie sana.
Na wakati ambapo kumependeza kama saa hii, especially ukipanda maeneo ya Loitoktok, maana huko ndio sasa kumenyesha kuliko huku, ukiona hayo mashamba uone vile kulivyo kijani kibichi, unaona kweli kunapendeza, si ni ukweli? Lakini Biblia inasema ya kwamba hakukuwa na chochote ambacho kimetokea. Na neno la Mungu linasema sababu ni ya kwamba Mungu hakuwa ameleta mvua na hapakuwa na mtu wa kulima ardhi. Bwana asifiwe. Mungu ni Mungu ambaye ana mpango. Praise the Lord. Na Mungu ana mpango, Mungu ana mawazo mema. Mungu ana mawazo makuu kwa ajili yetu. Mungu ana mawazo. Jana tulikuwa hapa na klasi hii tukiomba na wao, na nikawa nawazungumzia kwamba Mungu ana mawazo tukae katika kufanikiwa. Successful people. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anataka tukae katika hali ya ushindi. Mungu anataka tukae katika hali ya kumwabudu na kumfurahia yeye. Biblia inatuambia ya kwamba hapakuwa na chochote kwa sababu Mungu hakuwa ameleta mvua na hapakuwa na mtu wa kuilima ile ardhi. Haleluya! Ili paweze kuwa na mazalisho ama uhai, kuna mambo mawili ambayo Mungu anayaangalia. Na jambo la kwanza tunaona ya kwamba ni mtu, na jambo la pili tunaona mvua. Sema mvua na mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Katika ulimwengu huu, Mungu alipoumba ulimwengu na katika vizazi na vizazi, mambo haya mawili yamekuwa ya muhimu. Mungu amekuwa akiangalia kupata mtu, na Mungu akipata mtu mambo yanabadilika. Jina la Bwana libarikiwe. Analeta mvua na panakuwa na uhai mahali palipokuwa jangwa. Praise Jesus. Leo Mungu anatafuta mtu na Mungu yuko tayari kuachilia mvua. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu alipokuumba, alikuumba kwa kusudi. Na unatakiwa ujiambie ya kwamba Mungu, kuna mtu mahali hapa. Kuna mtu kwa hii ploti. Tembelea hii plot kwa jina la Yesu. Tembelea hii kijiji maana kuna mtu. Glory to God. Mungu ili afanye jambo anatafuta mtu ambaye atajitokeza na aseme Mungu ndio huyu huyo mtu. Halo? Kwa hiyo familia yenu Mungu anataka kuibariki. Mungu anataka kutembea. Mungu anataka aonekane. Lakini je, atapata mtu ambaye ataweza kumtumia katika hiyo familia? Glory to God. Sema mimi ndio huyo mtu. Lakini kama wewe sio huyo mtu usiseme. Mungu anatafuta nani? Mtu. Haleluya. Kwa hiyo boma, hiyo familia, hiyo jamii, just one person ataleta utofauti. Na ukiazimia ya kwamba Mungu, mimi nitakuwa huyo mtu. Katika kanisa hili la PEFA, Mungu anatafuta mtu. Kwa kikundi cha wazee, Mungu anatafuta mtu. Glory to God. Kwa mkesha wa Ijumaa, ili Mungu atembee, Mungu anatafuta mtu. Ashukuriwe Mungu hakusema anatafuta watu. Haleluya. Biblia inasema maana hapakuwepo na mtu. Hata haijasema watu. Amesema mtu. One individual atashusha mbingu kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Mtu ata wewe, I'm telling you, jiangalie wewe mtu. Yaani Mungu akikupata na afanye kile anataka afanye, lazima utofauti uingie. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anatafuta mtu ambaye atamtumia kuleta utukufu kwa jina lake.
Atakuwa mfanyibiashara ambaye ni tofauti na wengine, mfanyibiashara ambaye anamtumikia Mungu katika roho na kweli. Watu wanasema angalia, huyu mfanyibiashara amefaulu na anampenda Mungu, hata leo yuko kanisani kufunga na kuomba. Kwa nini unafikiri Mungu tu ako tayari kuinua mfanyibiashara ambaye anampenda yeye? Mungu anatafuta mtu ambaye atakuwa na kiu ya kusema, may I be that business person ambaye Mungu atampata kama mtu. Yaani akitembea kwa ulimwengu wa wafanyibiashara, sema Mungu, mimi ndio huyo mtu utakayempata pale. Amen. Mungu akiangalia akina mama, unasema mimi ndio huyo mtu ambaye nitaleta utofauti katikati ya kina mama kwa jina la Yesu. Mungu akiangalia hawa watoto ambaye hawana mwelekeo, leo inasemekana ya kwamba yale mambo watoto wetu wamekuwa exposed to, the dangers ambapo wamekuwa nazo. Hello? Leo sio kama zamani unasema hii mambo watoto hawaelewi. Enda tu ujaribu kudadisi, wameelewa kuliko vile unavyofikiria. Na sasa Mungu anatafuta mtu. Shetani ana watu wake wa kutuharibia watoto wake, lakini pia Mungu anatafuta mtu ambaye atasimama katika pengo na akuwe mtu ambaye Mungu atamtumia kuleta baraka kwa hiyo huduma ya watoto kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Tunaweza tukakaa na tukasema watoto wameharibika siku hizi, watoto wamekuwa wabaya siku hizi. Jina la Bwana lituhurumie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati hapa teenagers wetu tukaanza kuona wameharibika, wanaenda vitu inaitwa bash, kumbe ni ukora. Ashukuriwe Mungu, pakatokea mtu ambaye ana mzigo ya kuwasaidia hawa teenagers wetu, na tukasema hatutakaa tukiwa kicheko, kwa sababu mtu ambaye amejitokeza anaweza akaleta utofauti kwa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Na pakitokea mtu mwingine, mtu mwingine, Mungu anainuliwa. Bwana Yesu atusaidie. Hatuwezi tukakaa tukasema ya kwamba oh, huku majini, huku mashetani, watu hawawezi wakaendelea, wale wanaendelea ni wale wako kwa Illuminati. Mungu anatafuta mtu ambaye atamuendelesha kwa kumtegemea yeye Bwana. Yaani Mungu ainue huyo mtu. Anawiri lakini anamtegemea Mungu katika roho na kweli. Wewe utainua shetani ama utasema Mungu, mimi ndio huyo mtu, nibariki na unione kwa nyumba yako sibanduki. Nitakupenda, nitakutumikia, nitafanya kazi yako. Haleluya. Nitasema Bwana anaweza kuinua kutoka mavumbini na kuketisha mtu pamoja na wafalme. Yuko wapi huyo ambaye anasema Mungu, mimi ndio huyo mtu? Mungu anataka kufanya vitu vingi. Mungu anatafuta huyo mtu ambaye atamuinua katikati ya wakulima, na itajulikana huyu mkulima ni Mungu ambaye amemuinua. Jina la Bwana libarikiwe. Yuko wapi huyo ambaye anatamani? Anasema Bwana, wacha mimi niwe huyo mtu ambaye utamuinua. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa hamna chochote, maana hakukuwa na mtu. Sipawe na mtu katikati yetu kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Hii carpet nyekundu tunayoitembelea, palitokea mtu akasema hii madhabahu lazima tuirembeshe. Na huyo mtu alipojitokeza, provision ikafuata. Bwana Yesu asifiwe. Unajua provision haikuji mbele. Wewe ukiongojea upate maono siku ile umepata pesa, hutawahi kupata maono. Maono inakuja, pesa zinafuata. Glory to God. Unasema nitafanyia Mungu hii, naye Mungu anakuelekeza vile utamfanyia. Unakuwa na mzigo ya kwamba kwa hii cathedral lazima nimtolee, by the time iishe lazima nihakikishe nimetoa milioni 1. Haleluya. Ukiwa na huo mzigo na useme Mungu, kuna mtu hapa, I'm telling you, milango yako lazima itafunguka kwa jina la Yesu. Na by the time tunamalizia utakuta mita ngau umepanda kwenye hiyo cathedral ama hata zaidi, kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Maana Mungu akipata mtu, mvua inateremka, mvua inashuka, mvua inashuka kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Mvua inatoka kwa nani? Lakini mtu ni wewe ambaye ameamua Ya kwamba mimi nitakuwa huyo mtu. Na pakitokea huyo mtu, Mungu anashusha mvua. Mvua ni baraka za Mungu, kibali cha Mungu, uweza wa Mungu, neema juu ya neema. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana anaiachilia maana amepata mtu. Mahali palikuwa ukiwa, mahali palikuwa hapana uhai, mahali palikuwa hapana uzima, uzima inaingia maana pamepatikana mtu, na Mungu amenyesha mvua yake kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna Mungu ambaye anaachilia mvua. Kuna Mungu ambaye anaachilia mvua, analeta huo uwezo wa kiungu. Jina la Bwana lisifiwe. Hapakuwa na chochote, maana hapakuwa na mtu. Yuko wapi huyu ambaye anasema mimi ndio huyo mtu ambaye Bwana niko hapa tayari kuifanya kazi yako, tayari kukutumikia wewe? Jina la Bwana lisifiwe. Kama kitu kitafaulu ni lazima pawe na mtu, na Mungu alete mvua. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama watu wataokoka, kama watu watajaa hii kanisa, lazima pawe na mtu ambaye atasema leo watu walikuwa wapi? Leo fulani alikuwa wapi? It does not just come automatically. After prayer, baada ya maombi, sema Mungu nimeomba, mvua umeileta, lakini bado unahitaji mtu. Hata mvua ikinyesha na hakuna mtu wa kupalilia ardhi, kuna mimea itachipuka. Mungu amefanya sehemu yake, lakini kama naye mtu hatafanya sehemu yake, tutaona baraka yote kutoka kwa ardhi. Bwana Yesu atusaidie. So after prayer, Mungu anasema yuko wapi huyu ambaye amejitokeza? Na aseme mimi ndio huyu mtu. Nitakuwa na mzigo wa kazi ya Bwana. Nitakuwa na mzigo wa kuwajibika hapa na pale. Mimi nitakuwa huyo mtu. Naye Mungu anaenda kukubariki kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana lisifiwe. Hakuna chochote kilikuwa kinaota, maana hapakuwa na mtu na hapakuwa na mvua. Leo kuna vitu haifanyiki, maana hapajapatikana mtu na mvua haijakuja. Bwana Yesu atusaidie. Sipawe wewe ndio huyo mtu, na Mungu wa mbinguni anaenda kuachilia mvua yake katika jina la Yesu Kristo. God did not have a manager, so he withheld growth. He withheld the rains. Jina la Bwana lisifiwe. You are a manager of God's resources. Sema mimi ni manager wa vitu vya Mungu. Sasa hizo vitu pasipokuwa na mtu wa kuvimanage, hizo vitu hazitaonekana. Lakini pakijitokeza mtu, Mungu anaenda kushusha baraka zake. Mungu anaenda kuachilia baraka zake katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anatafuta mtu na Mungu ako tayari kuachilia mvua. Mvua inaondoa kung'ang'ana. Mvua inafanya vitu vinachipuka. Mvua ni neema ya Mungu. Pakiwa hata na mtu, kama Mungu hataachilia mvua, itakuwa ni bure. Mvua ni nguvu za Roho Mtakatifu, uweza wa kimbingu ambaye Bwana anasema ya kwamba pasipo mimi hamwezi kufanya jambo lolote. Bwana Yesu atusaidie. Lazima uzitamani hizo nguvu. Panaweza pakawa mtu na unang'ang'ana peke yako na haujatamani mvua ya Mungu ikakunyeshee. Ndugu, utang'ang'ana na utachoka. Kuna watu wanachokaga. Leo unakuwa fire fire fire, lakini maana ni fire na haujategemea mvua ya Mungu, unachoka, unalegea. Mtu anashindwa, huyu ndio yule, mbona amelegea haraka hivyo? Kwa sababu hakutambua ya kwamba ndio chochote kiweze kufaulu, ndio mtu anahitajika, lakini pia mvua ya Mungu inahitajika. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana you are supposed to yearn for that rain in the name of Jesus. Huo uwezo wa kimungu, huo uwezo wa kimbingu ambao utakuwezesha kulipuka kwa utukufu na sifa za Mungu aliye hai. Jina la Bwana lisifiwe. Sitaki kuchukua muda mrefu. Napoenda kumalizia, nataka kusoma hili andiko katika Zekaria 10:1. Naomba utusomee.
Zakaria 10:1 inasema hivi: Mwombeni Bwana mvua wakati wa masika. Naam, Bwana afanyaye umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua, kila mtu atapewa nyasi kondeni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muombeni Bwana mvua, na kila mtu atapewa kitu ya kuotesha. Kila mtu atapewa kitu ambacho kitaleta uhai, kitaleta ladha, kitaleta baraka. Jina la Bwana lisifiwe. Soma pia 14:17, the same book, 14:17. Chapter 14 verse 17.
Zakaria 14 verse number 17 inasema hivi: Tena itakuwa ya kwamba mtu awaye yote wa jamaa zote zilizomo duniani asiyekwea kwenda Yerusalemu ili kumwabudu mfalme Bwana wa majeshi, mvua haitanyesha kwao.
Bwana Yesu asifiwe. Sema nahitaji ni muabudu mfalme Bwana wa majeshi ili mvua inyeshe. No worship, no rain. Bwana Yesu atusaidie. If you don't worship the King of Kings, wacha nikwambie, kumwabudu Mungu ni kujiachilia na kujua Mungu ni nani katika hali yoyote ile ambayo uko ndani yake. Usipomwabudu huyu Bwana, jitihada zako zote zinakuwa bure. Tunamwabudu Mungu kwa akili yetu, kwa nguvu zetu, kwa fedha zetu, kwa sauti zetu, kwa kila kilicho ndani yetu. Tunatambua kwamba Mungu, wewe ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Je, kwa muda wako unatambua Mungu ni Mungu? Kwa fedha zako unamtambua huyu Mungu kwamba yeye ni Mungu? Kwa elimu yako na kazi yako ulio nayo unamtambua huyu Mungu ya kuwa yeye ni Mungu na hakuna mwingine kama yeye, kama vile tumesikia kwa wimbo siku ya leo, hakuna wa kufananishwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Unapomwabudu Mungu, mvua itanyesha. Mtu atatokelezea na mvua itanyesha na baraka za Mungu zitakuwa zimejaa double, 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 double. Unatembea kwa uwepo wa Mungu, hauchoki mpendwa. Hata kama majaribu yapo, lakini kuna mvua. Hata kama majaribu yapo, lakini kuna mtu amesema haya majaribu hayashindwi na mnyama, ni mtu anayashinda. Na Mungu, hapa kuna mtu ambaye amejitokeza kwa ajili yako wewe kumthibitishia shetani ya kwamba kuna mtu anayempenda Mungu. Hii jaribu haitaniweza. Baba, leta mvua. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukimwabudu huyu Mungu, mvua inashuka. Mvua inashuka. Hautachoka, hautalegea katika jina la Yesu. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Leo tumwambie Mungu, hapa kuna mtu Bwana ako tayari kukutumikia, ako tayari kufanya kazi yako, ako tayari kuleta utukufu wa jina lako. Mahali ambapo umeajiriwa kazi, Mungu anatafuta mtu. Sema hapa kuna mtu, Bwana leta mvua. Mahali unafanyia biashara, Mungu anatafuta mtu. Sema Bwana, hapa kuna mtu, leta mvua sasa, maana kazi ya mvua ni yako. E Mungu, mimi ninakuabudu, mimi ninajipeana kwako, mimi ninajitoa kwako. Ewe Bwana, unitumie kama upendavyo. Jina la Bwana libarikiwe. Thank you Jesus.
Yesu, niko hapa. Yesu, niko hapa. Yesu, niko hapa, niko hapa kwa imba Yesu, Yesu,
Babozaya. Makarababoria bashata la babozaya.
Bwana, niko hapa.
Rikabashaka. Nani huyo ambaye anasema niko hapa kuzima kila sauti ya shetani? Niko hapa Mungu ukajitukuze. Niko hapa Bwana ukaleta uhai. Niko hapa Bwana ukaleta maisha. Niko hapa Mungu ukaleta mabadiliko. Niko hapa Bwana ukamtukuze mwanao. Niko hapa Bwana ukajidhihirishe kupitia mimi. Leta mvua yako Bwana, achilia mvua yako. Mambo hayataendelea yalivyokuwa yakiendelea. Shetani hatainua mateso yake kwa hii familia. Kuna mtu hapa amejitokeza kupambana na adui. Bwana, shusha mvua yako, maana mimi nimejitokeza. Ndio huyo mtu utakayemtumia, ndio huyo mtu utakayemtumia kuonyesha ulimwengu ya kwamba unaweza ukainua watu, ukainua wafanyibiashara wanaokupenda, ukainua waimbaji wanaokutumikia kwa roho na kweli, ukainua vijana wanaokupenda kwa roho na kweli. Ninakuabudu Bwana. Rimama shata la babozaya. Yuko wapi huyo anayemwabudu Bwana? Ili Mungu akanyeshe mvua, ili Mungu akanyeshe mvua. Roho Mtakatifu, mvua ya Mungu. Roho Mtakatifu, maji ya uzima. Ripapa shata la baboria, shalababoria bashata la babozaya. Ori bashata la babo, yabo satarababo shatalaba, likoria bashata la babozaya. Oh Jesus, we worship your name. We glorify your name, Lord Jesus. Oh ribashata la babozaya. Yakabo sitariando loboshita. Makalababoria bashata la babozaya. Lakabo zintariando loboshika. My God, everlasting Father, here we are, Lord Jesus. You are looking for a man, oh God Almighty. And here we are, Jehovah God, for you. Baba, niko hapa kwa ajili yako. Katika Kimana hii Mungu uko na mtu. Nimejitokeza, mimi ni huyo mtu. Bwana, jidhihirishe, o Mungu wa majeshi. Oh, libashata la babozaya. Katika kijiji cha Tikondo Bwana, mimi ndio huyo mtu Bwana wa milele. Oh, ria baba shaka la babozaya. Katika region ya Kajiado mimi ndio huyo mtu Bwana. Oh, la babo shata la babozaya. Kwa taifa la Kenya mimi ndio huyo mtu Bwana. Ya bashata la babozaya. La kaboria mashata la babozaya. Rika bashata la babozaya. Hakuna kitu kimefanyika bila mtu ambaye amejitokeza na akajipeana kwa Mungu. Hakika kuna mambo ya ajabu yanayoweza kufanyika kwa mtu ambaye amejipeana kwa huyu Mungu na akasema mimi ndio huyo mtu. Rabo shitarianda la babozaya. Shalabakando robobozoya. Thank you Jesus. Lama shaka la babozaya. We worship your name, Lord.
Fungua malango Bwana, fungua malango
Naomba tuimbishe wimbo huu. Nani kama wewe Bwana, kama wewe. Tumwabudu tu huyu Mungu siku ya leo tukimwambia Bwana, nani kama wewe, nani kama wewe Bwana.
Bwana. Oh. Nani kama wewe Bwana? Wewe ni Mungu. Jesus. Yeah. Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana. Nani kama wewe Bwana? Mungu wangu ni nani?
Kama wewe.
Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wangu?
Oh, oh. Nasema kuna kama wewe,
Hakuna kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana Mungu wangu.
sijaona, hakuna, hakuna kama wewe,
Hakuna kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana Mungu wangu.
hakuna kama wewe, mwenye uweza kama wewe. Oh, hakuna kama wewe, hakuna mwingine Bwana,
Hakuna kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana Mungu wangu.
Bwana.
Ribabo shakalababoza.
Oh, hakuna kama wewe Bwana, kama wewe Bwana,
Lababo shakalababoza. Rama bashata lababoria babo shakalababoza. Makarababo shata lababoza.
hakuna kama wewe Bwana Mungu wangu,
Lord Jesus. Lord Jesus.
hakuna kama wewe,
Yuko wapi huyo ambaye anasema, Bwana, mimi ndio huyo mtu?
hakuna kama wewe,
Leta utofauti, leta uzima, leta uhai, leta amani, maana kuna mtu mahali hapa.
hakuna kama wewe,
Leta upatanisho, shusha nguvu zako, jidhihirishe kwa ishara na muujiza, maana Bwana uko na mtu mahali hapa. Ninajipeana kuwa huyo mtu. Mvua yako ikashuke Bwana. Kwa nguvu zangu mwenyewe siwezi, kwa nguvu zangu mwenyewe siwezi. Nani huyo anayetamani nguvu za Roho wa Mungu? Nani huyo anayetamani ndani mwake mtoke chemichemi ya maji ya uzima? Shalababoria, chemichemi iletayo uzima, nguvu za Mungu ambazo hazizuiliki, hazizuiliwi na wachawi, hazizuiliwi na vita vyovyote unavyokumbana navyo, maana kuna nguvu ya Mungu itokayo ndani mwako isiyozuilika na chochote. Shatarababo shakalababozaya lapo shitariabakanda. Mungu anataka kuonyesha nguvu zake. Yuko wapi huyo anayesema Mungu ndio huyu mimi? Dhihirisha nguvu zako kupitia mimi. Dhihirisha yale unaweza ukayafanya kupitia mimi. Mashalabakando robosita shalabaporia bashata lababozaya karopo shitariabakanda lopo shitariabakanda. Ni nani huyo ambaye anasema niko hapa Bwana, nitumie kuondoa aibu katika nyumba yako, jina lako halitaaibishwa tena. Mimi niko hapa, nitumie kuondoa hii aibu katika Israeli, kuondoa hii aibu katika nyumba yako, kuondoa aibu katika familia yetu. Shalababoria bashaka. Thank you Jesus. Lapo shitaria bakanda shalababoria bashata kantoroboshiti harababozaya. Mwabudu Bwana, anyweshe mvua, ashushe mvua. Biblia inasema watakaoenda kumwabudu huyu mfalme, mvua itanyesha kwao, na wale watakataa kumwabudu hawataona mvua, watang'ang'ana, watalemewa, watang'ang'ana, watachoka. Lakini wale wanasema Bwana, nitakuabudu hata kama mambo ni magumu, hata kama mapito ni mazito, lakini Bwana unabaki ukiwa Mungu, unabaki ukiwa Mungu. Thank you Jesus.
Bwana.
Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Oh,
Shalababoria bashanda rababoza. Shalababoria bashikari bakanda.
mnyunyizi wangu.
Thank you Jesus. Tukiwa katika uwepo wa Bwana, labda uko mahali hapa hujaokoka na unasema, mchungaji, mimi nataka kumwabudu Mungu kwa kumpa maisha yangu. Nataka niokoke leo. Bwana anataka akuokoe ili akajidhihirishe. Useme Mungu, yuko hapa mtu ambaye amepeana maisha yake kwako, hata kama hayo maisha yamekuwa ya aibu, yameenda segemnege, lakini unapoyapeana kwa huyu Yesu, Mungu atapata mtu, ataachilia mvua na mambo yatafanyika kupitia wewe.
ambayo haukufikiria. You don't know what God can do when you entrust your life to him. Umeng'ang'ana mwenyewe, lakini leo peana maisha yako kwa Mungu. Kuna mmoja yuko hapa anasema, mchungaji, nataka kuokoka. I want to give my life to Jesus. Kunaye mmoja? Inua mkono, usiogope mtu. Bwana anataka akusaidie. Kuokoka si kuharibu maisha yako. God is not coming to destroy your life. Anakuja kuitengeneza iwe maisha ya baraka. Kama kuna mmoja, inua mkono wako juu katika jina la Yesu. Inua kabisa nione, inua kabisa. Just raise up mpaka nione kwa jina la Yesu. Hata kama ume backslide na unataka kurudia Yesu leo. Thank you Jesus. Inua mkono nikuombee baraka za Mungu tunapomalizia ibada hii yetu ya kwanza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kuomba Mungu kwa yale mengi unataka kufanya, pata mtu mahali hapa, pata mtu mahali hapa, pata mtu mahali hapa, pata mtu mahali hapa. Jehova atakayeleta mabadiliko, atakayeleta impact kwa hii community. Jina lako halitadharaulika Bwana, maana hapa unainua mtu, unainua mtu mfalme, mtu atakayeleta utofauti, mtu atakayetumiwa na wewe kwa njia ya kipekee, mtu atakayedhihirisha nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Roho wa Bwana shuka kwa kila mmoja. Roho wa Bwana shuka, shuka, shuka katika mpendwa huyu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, mvua ya baraka ya Mungu, the rain of the Holy Ghost, mvua ya Roho Mtakatifu inyeshe mahali hapa, inyeshe mahali hapa, inyeshe mahali hapa. Mahali kumekuwa na ukame, pakuwe na uhai sasa. Mahali pamekuwa na jangwa, pakuwe na uzima sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nakuombea hitaji ulilo nalo, mvua ya Mungu ikanyeshe. Bwana, kutana na hilo hitaji, sio kwa nguvu wala kwa uwezo, bali kwa Roho wako Bwana wa majeshi uliye hai. Pokea hitaji la moyo wako, pokea uponyaji wako, pokea nguvu za Mungu aliye hai, pokea neema ya Kristo Yesu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, pokea sasa. Pokea katika uwepo wa Bwana. Receive in his presence. Kwa jina la Yesu. Nakemea kila roho ya shetani, kila roho ya upingamizi, kila roho isimamaye kinyume nawe. Naja kinyume nayo katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Shetani huna mamlaka. Kila vita vya shetani tunaviinukia sasa katika jina lipitalo majina mengine ya yote yale, jina la Yesu Kristo. Karobo shitaria bakanda. Kila vita vya shetani kinyume na maisha yako, kinyume na watoto wako, kinyume na uzao wako, kinyume na kazi ya mikono yako, kinyume na jamii yako, na vipinga kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Pokea ushindi wa Bwana, pokea ushindi wa Bwana kinyume na fedha zako. Mungu akufungulie milango ya baraka kwa uchumi wako. Naomba tutamke baraka kwa watoto wetu ambao wanafunga wiki hii, watakuwa wanakuja manyumbani, na pia wale wanaanza mitihani ya KCPE na KCSE. KCPE inaanza wiki ijayo, KCSE pia imekaribia. Wacha tuombe baraka za Mungu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu kwa sababu ya watoto wetu ambao wamekuwa mbali na sisi na hata wale wamekuwa karibu nasi wakiwa mashuleni. Tunawaweka mikononi mwako Mfalme katika juma hili ambapo wanaenda kufanya mitihani na kufunga mashule. Bwana, kila roho ya shetani ambayo imepanga kinyume na watoto wetu, Baba, naikemea katika jina la Yesu. Roho za Illuminati katika mashule yetu, roho za devil worshiping, roho za kutoa kafara watoto wetu, tunazifunga na kukemea katika jina la Yesu.
Tunawafunika watoto wetu kwa damu ya Yesu wakiwa mashuleni. Nguvu za Mungu zikawalinde. Neema ya Bwana iwe juu yao, neema juu ya neema. Mkono wa Bwana ukawalinde na kuwahifadhi. Bwana utawaregesha kwetu na ushindi mkuu. Wanaofanya KCPE, Bwana uwe pamoja na wao. Our children are going to flourish. Watapita, watakuwa kichwa wala sio mkia, katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Na wanaofanya KCSE pia tunawaweka mikononi mwako. Ewe Mungu, tutasherehekea watoto wetu wakiwa wamepita, wakiwa wamefaulu kwa utukufu na sifa ya jina lako. Mungu wa mbinguni, hatutaaibika, maana wewe ndiwe tegemeo letu. Mvua yako ikanyeshea watoto wetu, mvua ya baraka. Tunakuabudu, unayefungua akili ya mwanadamu. Fungua akili ya watoto wetu, wasaidie wakapite, wawe juu wala sio chini. Asante Mungu. Wiki hii naomba iwe wiki ya baraka, wiki ya ushindi kwa kila mmoja wetu, na neema yako Mungu ituhifadhi na kutulinda. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba na wote tunasema amen, amen, amen. Asanteni sana waimbaji wetu Praise and Worship. Mungu awabariki. Tunaweza tukakaa kwa uwepo wa Bwana. Naomba kwaya wakuje hapa mbele ili waweze kutupatia kibao tukiwa tunatayarisha matoleo yetu na mafungu yetu ya 10. Nashukuru wote ambao wamezidi kusimama kwa uaminifu kumtolea Mungu mafungu yao ya 10 na sadaka zao. Ni vizuri ukiwa mtoto wa Mungu unayempenda Mungu. By the way, kutoa fungu ni sehemu ya kumwabudu Mungu. It's not sheria, ni sehemu ya kumwabudu Mungu. Abraham alitoa hata kabla ya sheria. Kwa hivyo, kwa wale ambao wamejua hiyo siri, Mungu awabariki. Wale hawajajua, anza kumtolea Bwana fungu la 10 na utaona baraka za Mungu katika maisha yako kwa njia nyingi mbalimbali. Na sadaka yako, jifunze kumwabudu Mungu. Muamini Mungu kila wakati ya kwamba Bwana, sitakosa sadaka ya kukutolea nikija kwa nyumba yako. Na yule mtu amejifunza kumwabudu Mungu kwa mali yake, hawezi akakosa sadaka, kwa sababu ni tamanio la moyo, na Mungu anakutana na tamanio la moyo wako kulingana hata na vile umefikiria ama kuwaza. Mungu anapokuongezea mapato, ongezea pia mapato yako katika kumwabudu Mungu nayo. Naye Mungu atazidi kukupanulia mipaka siku baada ya nyingine. Jina la Bwana lisifiwe. Tunapotayarisha matoleo yetu, kama vile mlivyoona kwa mtandao, baba ya mtumishi wa Mungu Bishop Malombe aliaga kutoka mwaka jana, lakini kukakuwa na changamoto fulani za kijamii na basi ikakaa bado mazishi haikufanyika, lakini mazishi itakuwa Ijumaa hii tarehe 4. Mnajua amekuwa rafiki yetu sana, hata wakati tumekuwa na majonzi hapa tumekuwa tukiona akipiga gari na kuja mpaka hapa, na kwa kweli nitabidi kwenda, na labda wale watakuwa tayari kwenda mutaona Baba Newton ndio muelezewe zaidi. Mazishi itakuwa tarehe 4 mwezi wa 3, coming Friday. Ninataka pia kusema ya kwamba tumempoteza Mwalimu Simande ambaye kuna binti zake ambao ni washirika wetu hapa. Mnamfahamu Madam Simande, alipumzika, ni mshirika wa Full Gospel, lakini watoto wake wanashiriki hii kanisa. So kuna tangazo hapa, wanakuomba uwe mmoja wa kuwasaidia kuchangia fedha za kulipa bili ya hospitali ya shilingi 500,000 pamoja na gharama ya mazishi. Kamati inakutana kila jioni kuanzia saa 1:30 nyumbani kwake. Ni hapa tu, ni hapa kwa hapa tu town, sio mbali. Ukiuliza utaelezewa. Nafikiri leo sijui kuna ibada huko ama hakuna. Itakuweko pia ibada saa 9, kwa hivyo tukimaliza shughuli mnaweza mkajiunga mahali pale. Jumapili ijayo, Bwana asifiwe. Kama wewe ni kiongozi wa ushirika ya nyumbani, nipungie mkono wako. Home cell leader.